Kuelekea mwisho wa msimu huu, klabu ya Yanga tayari imeanza kufanya mchakato wa kuelekea msimu ujao, yaani kuangalia kwenye maeneo tofauti tofauti, hasa kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa chenye ubora wa hali ya juu zaidi kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa ambayo huenda yakawahi zaidi mapema. Sasa kuelekea huko, klabu ya Yanga imepanga kwanza kufanya sajili ambazo zitakuwa zipo kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia kupanga kuwaondoa wachezaji ambao watakuwa hawana msaada ndani ya kikosi hicho. Yaani kwa wale wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao, kama kwa upande wao wanaona huyu mchezaji hataweza kuwasaidia kwa msimu ujao, hivyo hataweza kuongezewa mikataba. Lakini Yanga wanachokifanya hivyo sasa ni kuwaongezea mikataba wale wachezaji ambao baada ya mwisho wa msimu huu watakuwa wanamaliza mikataba yao. Kwa siku za hivi karibuni tumeona kwa upande wa klabu ya Yanga waliweza kumwongeza mkataba Zawadi Mauya, lakini pia kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto pia naye aliongezewa mkataba. Sasa taarifa iliyopo ni kuhusiana na Mrundi Saido Ntibazonkiza. Ni kwamba Saido yupo kwenye majadiliano na klabu ya Yanga kuhusiana na mkataba wake mpya. Lakini pia taarifa ambazo zimeripotiwa ni kwamba kwa upande wa Ntibazonkiza amegomea mkataba wa muda mfupi. Star huyo ambaye mkataba wake wa sasa unamalizika mwisho wa msimu huu, uongozi unataka kwa upande wa Saido asaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia imeelezwa kwamba anashinikiza asaini mkataba wa miaka miwili. Tayari klabu ya Yanga imemalizana na wachezaji wake watatu ambao mikataba yao ilikuwa inamalizika kwa upande wa Bakari Mwamnyeto, Kibwana Shomari pamoja na Zawadi Mauya. Lakini pia mjumbe wa kamati ya mashindano wa klabu ya Yanga Hersi Saidi alipoulizwa kuhusiana na ishu ya Saido alisema kwamba Saido ataendelea kuwepo Yanga na swala la mkataba wake bado tunaendelea kuzungumza. Hakunaga mkataba usio na makubaliano, hilo ni baina yetu kama klabu na mchezaji, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kuendelea kuwatumikia wananchi. Swala la miaka mingapi tusubiri, baada ya mambo kwenda sawa itafahamika kama ilivyo kwa wengine. Ni kwamba taarifa Yanga wanataka kumpa mkataba wa mwaka mmoja Saido kutokana na swala la umri wake. Na wakati huo pia Saido amekuwa ni mchezaji wa kubadilika. Kuna kipindi anakuwa ni hatari zaidi, lakini pia kuna kipindi ana flop kutokana na umri wake. Sasa Yanga wao wametazama kutokana na umri wake ulivyokwenda kidogo, hivyo wanataka wampe mwaka mmoja, lakini pia yeye anahitaji mkataba wa miaka miwili kutokana na tayari alipata ofa kutoka huko Uarabuni, lakini ofa hiyo ameikataa moja kwa moja na anataka kuendelea kusalia ndani ya Yanga. Lakini pia Yanga wanachotaka wao mpaka sasa wamepishana kwenye mkataba wa awali, ambapo yeye Saido alikuwa anataka miaka miwili, wao Yanga wanataka mwaka mmoja. Hapo ndipo upo mvurugano. Kwa hiyo wao ndio ambao wataamua kwamba je, wampe mkataba wa miaka miwili au waachana naye. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Kwa upande wako Ntibazonkiza, unadhani anastahili kusaini miaka miwili kutokana na umri wake au anastahili tu kusaini mwaka mmoja kama ambavyo anataka viongozi? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.